Significance of repentance.
Ni kizazi ambacho kimepoteza umuhimu wa toba,
The more I grow in the Lord,
na jinsi ninavyoendelea kukua katika Bwana ninazidi kupunguza dhambi za kuzitenda, lakini nimejifunza kutubu zaidi.
I sin less, but I've learned to repent more. Look, in Daniel chapter 9.
Katika sura ya 9 kitabu cha Danieli
In Daniel chapter 9, Daniel was on his knees praying for the nation.
inaonyesha Daniel alikuwa anapiga magoti akiombea taifa lake.
And in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
he was one of the most righteous, blameless men of God.
alikuwa ni mtu mwenye haki asiye na mawaa kabisa.
Yet he was a man that was constantly repenting.
Alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa anatubu.
In his prayer for the nation of Israel,
Katika maombi yake juu ya taifa la Israeli,
in Daniel chapter 9,
katika sura ya 9 kitabu cha Danieli, alikuwa anazungumza akitamka neno sisi.
he says the words, We have sinned greatly.
Anasema sisi tumetenda dhambi, kwamba tumetenda yaliyo maovu, tunatubu,
We have committed iniquity. We repent. Lord, forgive us.
tusamehe Bwana Mungu.
Daniel included himself in that prayer.
Daniel alijiunganisha mwenyewe kwenye yale maombi ya toba.
And as pastors and as leaders, we need to be men and women of God
Na sisi kama wachungaji na kama viongozi lazima tufanyike kuwa wana wa Mungu au watumishi wa Mungu ambao mara kwa mara
who are constantly repenting.
Mara tatu tofauti tofauti, na ndipo shetani akakimbia.
And Satan fled. And we must be an example to other believers in word,
Kwa hiyo lazima tuwe mfano kwa waamini wengine kwa njia njema na kwa neno la Mungu,
in conduct, in love, in spirit,
tukiwa